Vijana wanaounganisha umeme wa REA katika vijiji vitano katika wilaya ya Ikungi mkoani Singida wamemlalamikia mkandarasi mkuu wa mradi huo mkoani hapa kwa kutowalipa stahiki zao kwa miezi 3 sasa. Wakizungumza na Wasafi Media baada ya kuwasilisha malalamiko yao katika ofisi za Chama cha Mapinduzi wilaya hiyo, vijana hao wamesema kuchelewa kwa malipo hayo kunawavunja moyo wa kufanya kazi kutokana na familia zao kukosa mahitaji muhimu.
Kwa jina mimi naitwa Rajabu Ramadhani, ndo supervisor au msimamizi mkuu wa mradi wa REA wa wilaya ya Ikungi kupitia Subcon ambao ni Abuvani. Kwa sisi tumeanza kufanya kazi tangu mwezi wa 11 katika wilaya hii ya Ikungi na malipo yetu yalikuwa naenda vizuri, hatujawahi kucheleweshwa hizo hela zetu. Na kilichotufanya tulije hapa ni kwamba sisi tulikubaliana kwamba tumalize vijiji vya kuwasha vya Mwisi, Nkinku na Mungaa. Na mpaka tarehe 29 ya mwezi huu mimi kama kiongozi wao nikakamilisha taratibu zote za madai na nikamtumia mkandarasi mkuu kwa ajili ya kutupatia hizo fedha. Kwa hadi jana mawasiliano tuliyopata wakasema kwamba tumpe muda, bado hajapata hela, lakini ndani ya hii wiki moja atakuwa amelipa. Kwa kuwa niko na wafanyakazi na wenyewe wanaidai, wakasema kwamba tutaweza kuvumilia, kwa tuende kwenye ngazi husika. Nami kama kiongozi wao nikawa nimefuatana nao, nikawa tumefika mpaka hapa.
Kwa jina naitwa Castro Adrian Mlope. Kilichotufanya tuje leo kwenye ofisi ya chama na kwenye ofisi ya wilaya ni stahiki zetu za malipo ambazo tumefanyia kazi ndani ya miezi 3 iliyopita. Hizo stahiki zetu hatujalipwa. Tufuatilia kuhoji, shida ilikuwa kwa viongozi wetu, hawafikishi taarifa zetu kwa wakati kwa kule viongozi wao wajua.
Majina naitwa Omar Nasoro, ni mkazi wa kata ya Unyamikumbi, manispaa ya Singida, ni mfanyakazi wa umeme katika wilaya hii ya Ikungi, mradi wa REA. Kilichotufanya kuwa hapa leo ni tunadai stahiki zetu, ni muda umepita mwingi na hatujapata mrejesho kwa sababu kuna kipindi tuliambiwa kwamba tutalipwa muda fulani, muda ukawa umezidi na familia zetu zinahitaji kupata mahitaji. Ndio kilichotusukuma kuja hapa na ili tuendelee kuchapa kazi.
Akizungumza na vijana hao nje ya ofisi za chama hicho, mkuu wa wilaya ya Ikungi Mheshimiwa Jerry Muro amewaahidi vijana hao kumbana mkandarasi ili awalipe malipo yao kufikia Ijumaa ijayo.
Ofisi ya Chama cha Mapinduzi kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya tutawafata kuja kulipa fedha zenu huko. Na nimemtaka meneja wa TANESCO wa wilaya yuko hapa na sisi ahakikishe mpaka Ijumaa fedha zenu zimepatikana. Na niwaombe sana, ni kwa sababu kumekosekana na mawasiliano ya moja kwa moja kati yenu nyinyi na sisi, lakini nimeongea na kiongozi wenu, nimemuomba kuanzia leo aniandikie orodha yenu, nitambue vijana walioko kwenye wilaya ya Ikungi wanaofanya kazi ya kuwasha umeme. Tukishawajua vijana, lakini tujue aina ya mikataba ambayo mmeingia na waajiri wenu, ili sisi serikali ya wilaya tuweze kuwasimamia na tuweze kuhakikisha mnapata haki zenu. Mapungufu machache yaliyotokea hayatuzuii sisi serikali kuhakikisha tunasimamia stahiki zenu, na ndio kazi ambayo tumeifanya leo. Niko hapa kuwahakikishia hakuna stahiki ambayo mnapaswa kuipata mtaacha kuipata. Na mimi ni mara yangu ya kwanza kukutana na nyinyi. Kwa naomba niwahakikishie hili mpaka Ijumaa limefanya nini? Limekwisha kabisa. Ombi langu kwenu, turudi tuchape kazi. Tuna kazi ya kuwasha vijiji vitano na lazima tuviwashe vijiji vitano.
Tumewasiliana na mwakilishi wa mkandarasi Engineer Chacha, nafikiri ametuthibitishia kwamba mpaka Ijumaa hawa vijana watakuwa wameshapata malipo yao, kwa sababu ni kipindi cha mwisho wa wiki na sikukuu, prosesi za kukamilisha kwa haraka imekuwa vigumu kidogo. Kwa hiyo kwa ahadi waliotuahidi mbele ya mkuu wa wilaya na katibu wa CCM wa wilaya ni kwamba malipo yao yatakamilika mpaka Ijumaa, yatakuwa tayari. Inawezekana ikawa chini ya Ijumaa, lakini wamefanya hivyo hiyo Ijumaa ili at least kutoa muda wa kutosha kwa ajili ya kutekeleza hilo shida yao vijana.
Katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM wilaya hiyo Shabani Muhimbani amemwomba mkuu wa wilaya hiyo kusimamia malipo hayo ili vijana hao waendelee kufanya kazi kwa moyo.
Nikuombe mkuu wa wilaya, hii ni kazi yako sasa ya kusimamia jambo hili liweze kuisha na vijana hawa wapate haki yao ya kimsingi. Kwa sisi kama Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha ilani ya uchaguzi inatekelezwa kwa haraka na kwa vitendo. Sasa kutokana na tatizo hili, manake utekelezwaji wa ilani unasuasua, hauwezi kukamilika kwa wakati. Kwa hiyo tukuombe ulisimamia jambo hili likamilike kwa haraka ili wananchi wetu waweze kupata nishati ya umeme, waweze kufanya maendeleo yao.
Kutoka hapa mkoani Singida, mimi ni Ferdinand Irunde, Wasafi News.